Yes, bana, kwa kile ambacho pia kinaendelea sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mshindi wa BSS mwaka 2019, na imani pia umeshakiona, au sio bwana? Sasa bana, leo tumebidi tuibuke sehemu ambayo pia mshikaji wetu anakaa, namzungumzia Meshaki. Meshaki bana ametrend vizuri sana kuhusiana na kile ambacho pia hakutokulipwa pesa zake, na fahamu pia tulitaka tujue maisha halisi ya Meshaki yakoje, maisha ya Meshaki yanaendeleaje hapa mjini Dar es Salaam. Na fahamu pia kwamba Meshaki tumemsikia amezungumza kuhusiana na hali halisi ya maisha yake ambayo anayo, na fahamu pia hapa ndipo anapokaa Meshaki. Mazingira ni haya, na tumeona tuje tuone kweli Meshaki mazingira anayoishi ni haya ama ni vipi. Na by the way pia amezungumza kwenye presi kile ambacho kimeendelea kuhusiana na kutopewa mpunga wake. Sasa tumebidi CARRYMASTORY TV ije mpaka eneo husika la ambalo pia Meshaki anakaa. Sasa tumebidi tumtimbie sehemu ambayo pia anakaa. Tumeelekezwa maeneo haya ndipo mshikaji wetu anakaa. Sio mbaya, tupige naye story tujue kitu gani kinaendelea kuhusiana na maisha yake baada ya kutoka Dodoma na sehemu gani ambayo anaishi, au sio? Okay. Na mgongea hapa mshikaji wangu Meshaki, tuweze kupiga naye story kidogo tujue kitu gani ambacho kinaendelea, au sio bwana? Odi.
Karibu.
Oh, baba baba. Okay, bana Meshaki tumemgumia sehemu ambapo anakaa na washikaji zake kidogo. Mzee wangu inakuwaje?
Sana sana ndugu yangu.
Huu ugeni umekuwa ghafla mzee.
Sana ise mwenyewe nimeshtuka. Naona ndugu zangu mmekuja kama wezi.
Ene bana, stories zimekuwa nyingi sana kwenye kupitia mitandao ya kijamii, tukasema sio mbaya tuje tupige story na mshikaji wetu Mesha Amazing. By the way pia hongera sana na pole sana kutokana na situation ambayo pia imetokea, na tumeona tuje tuone mazingira ambayo unaishi. Pole kwanza safari ya kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Asante sana. Japo ilikuwa ngumu sana, tulitakiwa tufe kama mara tatu hivi, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia, tulipata ajali kama mara tatu hivi.
Kwa nini?
Yaani kuna sehemu ya kwanza tairi zilipasuka za upande ubavu wa upande wa huku zote mbili, ya mbele na ya nyuma. Tukayumba tukataka kuanguka, lakini Mungu akasaidia tukapona. Tukazifunga zile tairi. Baada ya hapo kuondoka tena, tukafika sehemu tena mtu katugonga tena nyuma, gari ikapinda nyuma. Kwa hiyo ikawa shida, vichwa vikawa vinatuma, maana itubamiza kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuweza kupona.
Majanga juu ya majanga.
Majanga juu ya majanga, lakini sio mbaya. Mungu ni mwema sana na naona kabisa Mungu ananisaidia na yuko pamoja nami.
So kwa tukio hili ambalo pia limetokea wakati unatoka Dodoma, inakupa picha gani mzee wangu?
Inanipa picha kwamba unaweza ukawa hero muda wowote. Kwa hiyo inabidi tusubiri na tuendelee kuamini katika Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni wanadamu, hatuwezi kuijua dakika yetu moja wala sekunde yetu moja ya mbele, ila ya nyuma ambayo ishatendeka ni rahisi sana kusema kwamba kilikuwa hivi, ila kwamba kitakuwa hivi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumwamini tu Mungu.
Okay. Mesha, by the way pia umeshazungumza mengi sana kwenye ile place ya Dodoma ambayo pia ulifanya na ya Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza, na tulitaka kujua kitu gani ambacho kilifuatia baada ya kile ambacho umekizungumza kuhusiana na kutokulipwa pesa zako za ushindi wa BSS mwaka 2019, na mengi sana inabidi tupige story. Kitu gani kilitokea labda?
Kwanza naweza nikaanza kuongelea before hata hiyo place hatujaifanya, ni kwamba yani kilichotokea ambacho kimetokea sasa ni kwamba tuliitisha hiyo place baada ya mimi kuonekana kwamba hela zangu sijalipwa. Ukiachana na hela, watu wa Tanzania wanaanza kusema unapenda hela sijui nini, lakini ndio maisha. Labda naweza kusema kwa kulingana na ilifanyika hiyo place kutokana na zile ahadi ambazo nilikuwa nimeshapewa au ambazo Watanzania wanazijua zilikuwa bado hazijakamilishwa. Lakini pia ilitokea wapi? Kuna watu ambao wako upande fulani wanajaribu sana kuchukia kwamba sasa dogo si nani, lakini mwisho wa siku inabidi tufikirie mara mbili mara tatu. Sisi ambao hatujui tusiwe wa kwanza sana kuongea kitu ambacho hatukijui. Inabidi tuanze kufuatilia. Kama unataka upate information ambayo inakuridhisha wewe, jitahidi sana kufuatilia kwa upande mwingine wa pili. Usipende kwenda kumwattack tu mtu. Kilichotokea ni kwamba sisi tulikuwa tunaendelea vizuri na BSS, au mimi na BSS na uongozi wa BSS tulikuwa tunaongea vizuri, tuna chat vizuri, tunawasiliana vizuri, japo kuna muda walikuwa wanakuwa busy, ni kawaida, unajua makazi mengi na nini. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, mimi napenda sana information. Sijui kama itakuja kunisaidia kwenye maisha yangu, lakini nafikiria nusu nusu, 50% kwamba itakuja kunisaidia. Ukimpa mtu information ya jambo lako ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu inaweza ikaja kukusaidia mbele. Hiyo ni future tayari. Kwa mimi nilikuwa natoa information kwa uongozi wangu Wa Mbeya wa zamani, au naweza nikasema walezi wangu, kwa sababu wale wamenilea toka niko form 4 mpaka nimemaliza form 6, si ndivyo? Kwa hiyo nikawa natoa taarifa, mimi nikawa tu nawasiliana na BSS kwamba ndugu zangu vipi? Wananiambia labda
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unawasiliana nao, sio uongozi wako ndio ulikuwa unawasiliana nao.
ndio mimi nilikuwa nawasiliana nao, lakini taarifa walikuwa wanazipata kupitia mimi. Kwa hiyo mimi nikawa nawasiliana kwamba ndugu zangu vipi, inakuwaje? Nakwambia basi subiri kidogo, ndani ya mwezi mmoja, si ndivyo? Nilikuwa mimi nikawa nasubiri tu vizuri. Nasubiri mwezi mmoja ukiisha, ukishaisha nawakumbusha, wanaweza wasinikumbushe muda mwingine, inawezekana majukumu ya kazi huwezi kujua, lakini nawakumbusha mwenyewe kwamba umeshaisha. Vipi na kuwaje? Kwa hiyo mimi kila taarifa ambayo ananipa na mimi nikawa natoa kule, kwa sababu kule walikuwa wanahisi labda dogo huko anazingua, unaona? Mimi au kwamba nishafanya nyimbo kwa hiyo mimi nazingua, hapana.
Labda umeshapiga hela afu
Nikasema mimi bado sijafanya nyimbo, kwa hiyo kila information ambayo ilikuwa inatoka nilikuwa nawapa kule. Sasa wenyewe kule baada ya kuona siku kama zinazidi kwenda sana, afu haujafanya chochote, afu Mbeya kule wanalalamika kuanzia watu, mashabiki na wadau wengine kwamba dogo atoe nyimbo, nyie management yake wamempa hela, mmekula hela nyie. Kwa kule na wenyewe wakareact, ikabidi waandike barua kupeleka wizarani, ndio hiyo ikapeleka wizarani, ndio mpaka huko ilikofika.
so nani alipush zaidi kuandika barua kuhusiana na issue nzima ya BSS kati yako wewe na management yako au ni familia?
Ni familia na hiyo management yangu au walezi wangu. Kwa hiyo wakawa wenyewe wameshaichora barua, lakini hata ile barua ilikuwa sio ya kusema amedhulumiwa sijui nini, hapana. Hii barua si ipo, inaweza kusomwa. Yaani ilikuwa ni barua ambayo imeandikwa kwamba tunataka mchanganuo wa kwamba mtampa lini, mtampa lini na mtampaje mpaje, tujue mnampaje mpaje. Kwa hiyo si kwa ubaya.
Si kwa ubaya.
Sasa ilivyofika kule wizarani na wenyewe wakashtuka kwamba mpaka mwezi huu kwamba dogo bado hajafanywa chochote. Hapana, wakaanza kufuatilia, ndo yale mlioyasikia. Yale mlioyasikia kwa naibu waziri ambao yote mmeyasikia. Nadhani mmeyasikia. Wenyewe walikuwa wanafuatilia mdogo mdogo kwamba hapana, huu muda bado umekuwa ni mrefu sana. Kwa sasa kama muda umekuwa mrefu sana mpaka saizi hajalipwa, ngoja tufuatilie vitu. Kwa hiyo wenyewe wakaanza kufuatilia kule. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu, wao waliweza kutia nguvu pale.
So baada ya ile place sasa kwenda viral na jinsi ambavyo vimeonekana, vipi ulipata simu yoyote na feedback yoyote kutoka kwa Madam Rita?
Nilipata simu alinipigia, lakini si kwa ubaya sana. Si kwa ubaya sana.
Alisemaje?
Alisema tu vipi hiyo place, kwa nini umeitisha hiyo place moja kwa moja? Nikasema taarifa zote, kila kitu nilikuwa natoa. Kwa hiyo mimi nimeitwa huku, nimekuja nimeitwa moja kwa moja. Siwezi kukataa wito wa mtu ambao ameniita afu ni kiongozi.
Kuogopa labda
Kuogopa nini?
baada ya kuona simu ya madam?
Unajua ile ni BSS ni brand kubwa. Kwa hiyo inavyoonekana imekuwa fulani watu wamepoteza uaminifu, lazima ndakuwa na ile kwamba nataka aniambie nini basi, ila sio kwamba sijui ile kuogopa sana, hapana. Nilikuwa tu nataka nijue nataka niambie nini.
Sawa. Sasa unajua wengi sana wamezungumza ya kwao, lakini pia nimeona kwa asilimia kubwa maisha ambayo unayaishi na baadhi ya interviews ambazo umefanya, nimeprove kweli kwamba maisha unayoishi sio mazuri, au sio? Ni kwa muda gani umekuwepo hapa?
Hapa nitoka mwezi wa ngapi? Hapa tuko mwezi wa ngapi eti? Hapa mwezi wa 12, yani ile BSS tu ina nanili inaisha tu. Ndugu zangu nikamwambia ndugu zangu we tuende da tutimbe da tuangalie tunafanyaje harakati. Kwa hiyo mwezi wa 12 kwa tumeshahamia hapa, tumesha arrange vitu vyetu, kulipia chumba na nini na kuanza kuishi. Kwa hiyo ilianzia mwezi wa 12 tumemaliza mashindano, mimi naishia wapi? Naishia hapa.
Kwa hiyo Meshaki, pamoja na kuinvest kote kwenye BSS tangu mashindano limeanza mpaka limeisha, haukupata nafasi ya kununua hata kitanda mzee wangu?
Sasa ndugu yangu kwamba kwa mfano kama hela ambayo nilikuwa nimeshaipata ambayo alinigea hiyo milioni 1 ilishia kwenye vitu. Nadhani maisha ya da unajua vizuri na unajua mtu lazima uvae, sijui ule, sijui ufanye nini. Kwa hiyo zile harakati na mambo mengine mengine unakuta mwisho wa siku kwamba ukaja ukaanza kununua sijui kitanda, ukaja ukafanya nini, unafeli, unataka interview. Kila interview unaenda labda upande Uber. Si ndivyo? Hela ile inaisha.
Ya kulinda brand.
Kwa ajili ya kulinda pia brand, sio kulinda brand yangu tu, kulinda brand ya BSS. Yaani wasiseme kwamba BSS hawajampa hela. Unajua mtu anavyokuja kuniona mimi anakuta nipo tu kwenye magari yale ya kawaida, nipo tu niko ovyo ovyo. Tayari watu wanaanza kujiuliza huyu hajapewa hela, wanaanza kuwa na vinyongo mioyoni mwao. Kwa hiyo mimi kwa ajili ya kulinda BSS yenyewe pia ikabidi Niwe na kidogo najilinda, sitoki toki ovyo ovyo, kama natoka ndo hivyo Uber. Sasa Uber zile huku kwenye interview sijui kwenda wapi, sijui kwenda wapi, labda bahati nzuri nimepata offer studio sijui wapi, nikaonana na producer au nitengeneze mazingira mazuri kule, ni hela ile nitumie ikaisha. Kununua kitanda ikawa inakuwa ni ngumu kama unavyojua vitanda vyenyewe sijui laki ngapi.
Kwa hiyo kwenye hii godoro mnalala watu wangapi hapa?
Hapa tuko watu kama ulivyotuona, tuko watu wanne, 1 2 3 4. Lakini muda mwingine si unaweza hata ukalala chini. Si unajua joto da, joto sana, kwa mwingine anaweza kalala chini. Yes, hapa wengine wakalala, mwingine akalala kule studio, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na mnalipia shilingi ngapi? Maana room naona ni very simple room.
Kama 40,000 tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana eh. Haya ndo hali halisi ya maisha ya mshikaji wetu Meshaki, au sio? Unaweza kumuita Mesha Amazing, Mesha Amazing. By the way pia ni mshindi wa BSS mwaka 2019 na tumeona mengi sana ambayo pia amezungumzwa kuhusiana na jinsi ambavyo alipaswa apate pesa yake, au sio? Na yeye nia yake kuandika ile barua ama kufanya ile press kule Dodoma sio kwamba anataka liwe tatizo, lakini pia umemsikia amezungumza kwamba yeye anachotaka ni kwamba waweze kupata haki yake ya msingi, au sio? Maana maswali yalikuwa ni mengi sana kwa uongozi wake, wanamuuliza pesa ziko wapi na nini, familia yake namuuliza, kama unahisi, unajua na vijana wanakuwa na mambo mengi sana eh? Labda atakuwa amepiga ule mpunga, amepeleka labda kwa kula bata na bebes na mambo mengine na vitu kama hivyo, au sio bwana eh? Meshak, what next sasa hivi kuhusiana na career yako?
Naam.
By the way pia hongera, nimeona umetoa ngoma ambayo inahusiana na issue ya corona, au sio?
Asante, ni kweli. Kuhusiana na mziki wangu, kwanza cha kwanza ni kwamba mimi napenda mziki kiukweli, napenda sana mziki. Yaani unajua mtu anapenda mziki kama mimi. Mimi nahisi napenda mziki kuliko mtu yote. Japo kuna wasanii wanapenda mziki, lakini mimi napenda sana mziki. That's why nilimaliza shule form 6, nimemaliza na ndugu yangu hapa, yeye yuko chuo mwaka wa 3, itakiwa niwe niko naye. Nikamwambia ndugu yangu wewe nenda. Sio kwamba nilifeli, sikufeli. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilifaulu vizuri. Nikamwambia ndugu yangu wewe nenda shule, ngoja mimi nifanye mziki sasa. For this time, unajua muda unaenda miaka mitatu hiyo nimeanza kuwa mzee sasa. Kwa hiyo ngoja tuanze kufanya, mimi nifanye mziki, nenda shuleni kasomea ma IT yako unasomea utanisaidia kwenye UIT. Kwa mimi nikamwachia jamaa yangu hilo jukumu kwamba yeye akasome. Afu mimi nifanye mziki. Kwa hiyo mimi napenda mziki kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea kuja. Nadhani hapa sisi tuna studio yetu pia ambayo inatuhusu sisi. Lakini siwezi kukataa kwamba kuna studio kubwa ambazo zina ubora zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya ngoma hapa na nimeshafanya ngoma nyingi. Nikisema nikusikizishe hapo ngoma hautamaliza kusikia leo.
Okay.
Kila siku mimi naamka ni ngoma, nikipata mzuka ngoma. Kwa hiyo project zinakuja kiukweli. Yeye namshukuru Mwenyezi Mungu nikaona no, this time kuna tatizo kubwa sana ambalo liko hapa duniani, Tanzania kiujumla.
Okay, so baada ya kufanya place kule Dodoma, kuna mazingira ambayo pia labda la star, mtu ambaye pia ana uwezo amekupigia simu kwa ajili ya kukusaidia kuhusiana na career yako?
Bado hata mimi mwenyewe nahitaji sana hicho kitu. Yaani from this time, kuanzia muda huu nahitaji sana mtu ambaye anaweza akanisupport pia zaidi, kwa sababu watu walishajua kwamba tuko BSS, tuna hela, tuko BSS, tumeshapata management, kila kitu kiko sawa. Kwa for this time mimi nahitaji kama kuna mtu anaweza akasupport, anaweza kaendeleza harakati.
Okay, sawa. Bana Meshak, pamoja na kwamba hapa ndo getoni kwake anapokaa, fahamu pia Meshak bana ana studio ambayo ameiweka hapa pa getoni kwake. Sio mbaya tukaona Meshak, tuanze kwanza studio tukaona kitu gani ambacho pia umeinvest. Ni studio ambayo ina quality au ni studio ambayo ni simple kidogo, au sio? Simple studio eh? Yes, bana hii ni simple studio ya Meshak mdogo wetu hapa, alijipiga piga kidogo. Akaongeza chochote ambacho pia kwa ajili ya kupush mziki wake na vitu kama hivyo. So soundproof simple, naona monitor kidogo na sijaona sound card. Okay, sound card ile pale, au sio? Meshak, ni ile ile ya BSS au ni vitu ambavyo pia ulisema ni studio ambayo ilitokea nani Mbeya, sio?
Mtu itokaga nao Mbeya. Kwa kwenye hela fulani fulani, si unajua si vijana kwenye kuhangaika, inawezekana kuna hela fulani pia ya BSS ambayo ile milioni 1 walitoa, kwa tukaongezea ongezea baadhi ya vitu. Bado hapa tu tunataka tununue kinanda kingine kipya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na studio umesema ina muda kama ulivyopanga hapa, si ndio?
Na ina muda huo toka mwezi wa 12.
Sasa mnaishije hapa? Production hapa hapa, ghetto hapa hapa.
Ndo maisha ya kawaida. Unajua kama huna hela inabidi iwe hivyo. Sisi hatujawa kina wale wakina Platinum kwamba wana mastudio makubwa, sijui wakina wana Kings, sijui wengine huko, au wakina Konde Gang.
au sijui akina nani, hapana. Sisi hatuna hicho. Kwa sisi tuna hichi kidogo ambacho tunacho, basi tunaenda nacho hivyo hivyo, unalala hapa hapa fresh.
Okay.
Na endelea.
Ene, sa producer tuko naye pia same time na moja kati ya producer ambaye pia anafanya kazi na mshikaji wake Meshaki, mshindi wa BSS mwaka 2019. Bro, inakuwaje?
Shwari nakuwa niko vizuri mzee.
Uko poa? Maisha yakoje? Maisha ya studio same time pia ghetto.
Ndio kama alivyosema Meshaki. Ndio hivyo hivyo sasa tutafanya.
Sawa.
Yapo hivyo.
Ene, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Meshaki na imani pia umeona vitu ambavyo pia vimetokea. Tia neno kidogo kuhusiana na mziki wa Meshaki na kile ambacho kimetokea hivi karibuni.
Aise, nadhani kila kitu kimeshafika sehemu husika. Umeona? Kwa nadhani wao watalifuatilia hilo, si ndio? Sisi tunasubiri majibu yao, lakini hapa kuna ngoma zaidi ya 150 sio nini zinasubiri kwenda kwa Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri tu muda ufike tuanze kuachia mawe.
Okay. Sawa, sio mbaya tukiplay baadhi ya nyimbo ambazo pia Meshaki ameshazirekodi, especially ile ngoma ambayo pia ni ya corona, sio?
Yes.
Yeah, ile ngoma ya corona sio mbaya tuisikie. Nafahamu pia sasa hivi Tanzania na dunia nzima kwa ujumla ipo kwenye janga la corona, na Meshaki ni mmoja kati ya watu ambao pia amejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa anapeleka message kwa jamii na vitu kama hivyo. Wakati mshikaji wetu anaiplay ngoma Meshaki, mshikaji wetu Rayvanny vipi? Aisha kucheki, si mchezo wa Mbeya yule?
Ni mchizi wa Mbeya, lakini tunajua mambo yanakuwa mengi, afu wale ni watu wakubwa, afu wana watu wengi zaidi. Nadhani atanicheki, ila bado hajanicheki. Ila mimi pia nitajitahidi sana, kama naweza kumtafuta nitamtafuta.
Okay.
Ila bado hatujawasiliana bado. Yeah.
Sawa. Bana dude ila hapo tuliangalie kidogo. Meshaki umetisha sana kwenye hiyo ngoma.
Asante sana ise.
Chovya humaliza buyu la asali, hivyo basi ni vyema kuchukua tahadhari kabla ya hatari.
Mungu mwema. Oh, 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 oh. E Mola, naomba tuhurumie binadamu tunakufa. E Mola, naomba tuangalie na Afrika. Yani dunia nzima kote ni corona, watu wanakufa siku mchana, masikini wenzangu, hivi tutapona? Corona. Mashuleni kusoma leo ndo hakuna, ofisi zimefungwa inauma, masikini wenzangu, hivi tutapona? Corona. Kaongea mpaka Rais Magufuli kwamba tujikinge na corona. Tanzania tusilete na matani, tutakufa huku tunaona. Amesema tunawe mikono, tuzibe midomo, tuepuke misongamano isiyo ya lazima. Wengi wao
Ehe. Bana, huu ni mzigo mpya kabisa wa Mesha Amazing. By the way, pia hii ni single ambayo pia inazungumzia mambo ya corona kidogo, au sio? So Mesha tumepiga story, tumeiona ngoma pia na I think kuna kitu kikubwa ambacho pia kinakuja pia kwenye career yako na issue nzima ya mpunga ule wa BSS, si unajua?
Vitu vikubwa vinakuja kwenye upande wa mziki wangu kwa sababu kama nilivyowaambia before kwamba napenda mziki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuja.
Okay.
Nitafanya mziki milele, labda nife.
Okay, anything kwa mashabiki ambao pia wanafuatilia muziki wa Meshaki?
Napenda kuwaomba kwanza radhi, lakini pia napenda kuwasamehe na nataka wanisamehe kwa sababu walikuwa wanaona ngoma story. Kuna wengine walifanya interview wakasema labda inawezekana hamna kitu na nini, lakini sio kwamba hamna kitu. Mambo ya muziki bwana yanakuwa na mambo mengi sana. Kuna vitu vingi sana viko chini ya carpet. Unaweza ukawa na nyimbo, mimi hapa nina nyimbo nyingi kama alivyokuambia producer wangu. Nyimbo ni nyingi, 150 zinafika. Ni sio kwamba tunadanganya kwa sababu ni interview, no. Nyimbo ni nyingi sana. Lakini mwisho wa siku unaanza kuzitoa vipi? Inakuwa ni ngumu. Yeah.
Anyway, bana tumepiga story na Meshaki mshindi wa BSS mwaka 2019 na story zimekuwa mingi sana. So Mchongo huko hivyo bana. Hii ni CarryMastory TV, mimi naitwa Roger, Instagram Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Brotherhood. Asante sana kwa ajili ya time yako mtazamaji ambaye pia umetazama kupitia CarryMastory TV. Usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia usisahau kushare link kwa ajili ya washikaji wote ambao pia hawajaona hii interview ya Meshaki, ikiwa ni exclusive kwa mara ya kwanza unatizama kupitia CarryMastory TV. Baada ya kutoka Dodoma, mshikaji, hii ndio interview yake ya kwanza. Bye bye.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.